Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ashimwe cyane.
Ninamshukuru Bwana Yesu kwa wema wake,
Ndashima Umwami Yesu ku neza yiwe,
sababu amekuwa mwaminifu sana.
kuko yabaye umwizigirwa cyane.
Nimesimama mahali hapa,
Mpagaze aha hantu
nataka nikuletee ujumbe,
ngomba ndakuzanire igishinga ntahe,
anguko la kanisa.
ukugwa kw'ishengero,
Na huu ujumbe
kandi ubutumwa
alinipa yeye asiye na ubaguzi.
yampa nabuhawe n'utagira amacakubiri.
Yeye habagui.
We ntasobanura,
Yeye ni Mungu wa maskini,
we ni Imana y'abakene,
ni Mungu wa matajiri,
ni Imana y'abatunzi,
ni Mungu wa wasomi
ni Imana y'abize
na Mungu wa wasio wasomi.
kandi n'abantu batize.
Yeye ni Mungu wa watu wote.
We ni Imana y'abantu bose.
Nikutie moyo tu.
Ngoma ndagushiye mu nkomezi,
Hutakiwi kukata tamaa katika hii dunia.
ntugombe gusubira inyuma canke kwihebura.
Madamu unaishi,
Kazima uri urabaho ku isi,
upo mpango wa Mungu ambao unatakiwa ufanye.
hari intumbero y'Imana igomba yuko ukora.
Huyu Mungu wetu amejaa shuhuda
Iyi Mana yacu yuzuye ibishinga ntahe
za watu waliokuwa chini leo wako juu.
iby'abantu bari hasi kuva kare ariko bari hejuru.
Yeye ni Mungu asiye na upendeleo.
Wewe ni Imana itagira nkunzi.
Ngoja nikupe ushuhuda wangu kidogo,
Hinge ndaguha igishinga ntahe cyanjye gatoya,
ndio utajua sio Mungu mwenye upendeleo.
niho umenya yuko atari Imana ari nkunzi.
Nakumbuka nilikuwa kwetu huko nyumbani kwetu Kahama.
Ndibuka nari iwacu hari Igahama.
Kama mlishawahi kusikia Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Nimba mwarigeze kumva Igahama hari intara y'Ishinyanga.
Nilikuwa nimeokoka kama ndani ya mwaka mmoja hivi.
Nari maze umwaka nkijijwe.
Na ninakumbuka alisema na mimi mambo mengi sana.
Ndibuka yuko yavuze nanjye, yaze nanjye ibintu byinshi cyane.
Nilikuwa sina mwelekeo.
Ntako nari meze canke ntako niyumvira kugenda.
Mtumishi mmoja
Umukozi umwe
ambaye ndiye askofu wangu
hanyuma yari askofu wanje,
alikuwa hapa Burundi.
yari ngaha mu Burundi, yari afise igikorane.
Alikuwa na mkutano. Anasema siku anamaliza mkutano,
Avuga ati umunsi yari kwa arangiza igikorane,
Bwana alimtokea katika maono.
umwami yaramwiyeretse mu nzozi, acamubarira: uvuye aha renga Igahama, ntugende i Dodoma,
Akamwambia, ukitoka hapa pita Kahama, usiende Dodoma, kwa sababu yupo mtumishi wangu pale.
kuko hariho umukozi wanje hajya.
Akasema nitamjuaje?
Aca abaza ati none ndamuza kumenya gute?
Mungu alimletea picha yangu.
Imana yaciye ishusho yanje.
Na wakati ule ungeniona,
Ico gihe wombonye
nilikuwa katika hali ya unyonge sana.
nari mfise umubabaro cyane.
Ilifika wakati nilikuwa najiona mimi sifai kwa kila kitu,
Nari hari hashize igihe ho nibona yuko umengo sindi kintu
kwa sababu kila kitu
kuko icyo ari cyo cyose
nilikuwa naona siwezi.
nabona yuko atacyo nshoboye.
Na ngoja nikwambie siri moja,
Hinge ndakubarira ibanga rimwe:
hakuna asiyeweza chini ya jua.
nta udashoboye ikintu munsi y'izuba.
Wote tunaweza kwa nafasi tulizopewa na Mungu.
Twese hano turi n'ico dushoboye mu mwanya uw'umwe wese.
Alitoka hapa Burundi,
Yavuye ngaha mu Burundi,
alipita pale Kahama akaanza kunitafuta,
yarenze hajya Igahama atangura kundondera,
kwa sababu alielekezwa aende kanisa gani
kuko yareretswe ahantu akwiye kurenga ku rusengero niho azondonka.
ndo atanipata. Alifika pale akawauliza watu fulani,
Ashitse hajya yabagiye abantu kanaka,
wakaanza kujiuliza labda mtu fulani.
batangura kwibaza ati ngira ngo yoba ari naka.
Akawaeleza namna alivyoniona kwenye maono.
Aca arabereka ishusho y'ukuntu yari.
Ngoja nikwambie alama aliyopewa.
Hinge ndakubwire ikimenyetso yabariwe.
Mimi nilipokuwa na umri wa miaka 5
Igihe nari mfise imyaka 5 y'ubukuzi, nari mfise indwara yitwa polio
nilipata shida ya polio. Polio wakati inaondoka iliniacha na ulemavu kidogo.
y'ukunyunyuka.
Yari musize afise nk'ubumuga kanaka.
Na hiyo ndo ilikuwa alama ya kwamba binti fulani anatembea hivi.
Ico nico cyari kimenyetso yuko umwigeme kanaka atembera agenda agenda suna, aca aronka mukuru wanje,
Akampata dada yangu ambaye ndiye nilikuwa naishi naye,
nawe niwe twabana,
akamleta mpaka nyumbani.
aca amuzana kugeza imuhira.
Aliponiona alifurahi,
Amaze kumbona yaciye anezerwa,
akasema wewe unaitwa fulani,
aca avuga ati wewe rero witwa naka,
lakini Mungu anataka wewe sio fulani.
ariko Imana igomba wewe ntube naka.
Alisema Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wake.
Yavuze ati Imana yambwiye wewe uri umukozi wiwe.
Nilifurahi, lakini sikuwa najua nitakuwa mtumishi wa namna gani.
Naciye nezerwa, ariko sinabimenya ati nzoba umukozi kanaka.
Lakini Mungu wetu anatupenda sisi wote.
Ariko Imana yacu aradukunda twese hamwe.
Nilikuwa nadharaulika sana.
Nari nkengeretse cyane.
Sikiliza nikwambie, dunia inaweza kukupa majina yote
Umviriza ndakubwire, isi yoshobora kuguha amazina menshi nk'uko bakubona,
sawa sawa na vile wanavyokuona, lakini mimi nakuhakikishia siku ya leo unatakiwa utambue thamani yako,
ariko je ndakubwiye iby'ukuri, ukeneye kumenya agaciro kawe,
ya kwamba unaishi sio bure.
yuko utabereweho busa,
Unaishi kwa sababu ipo kazi unayotakiwa kuifanya.
ubayeho kubera Imana yakugeze gukora akazi kanaka.
Kwa namna ulivyo ipo kazi,
Ukuntu uri hariho igikorwa, ntukeneye kwikengera.
hutakiwi kujidharau. Nakumbuka toka pale
Ndibuka kuva ako kanya
baba yule kwanza alinionyesha upendo,
uwo mupapa yaranyeretse urukundo,
na ikumbukwe mimi nilimisi upendo wa baba yangu.
kandi nanjye nari nkeneye urukundo rwa data.
Alinifanya kuwa mwanaye,
Yaciye angira umwana wiwe.
na baada ya hapo alinichukua mpaka nyumbani kwake.
Ako kanya yaciye antwara kugeza umuhiri we.
Kikubwa alichokuwa ananifundisha, alikuwa ananiambia natakiwa nitambue thamani ambayo Mungu amenisamini.
Kinini yanyigisha, yambwira ati ndakeneye kumenya agaciro kanje Imana yanteguriye.
Nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu wazuri,
Ndibuka nari mfise abagenzi banje beza, batangura kuntwenga, batangura kuvuga ngo wewe Esther,
wakaanza kucheka, wanasema wewe Esther umeokoka, nani atakuoa?
ngo wakijijwe none ngo ninde yogutweko kurongora?
Lakini nakumbuka ujasiri wa baba yule,
Ariko inkomezi zawe ujya mu papa yaciye ambwira ati wewe uri w'agaciro,
aliniambia wewe ni wa thamani na ulikuja duniani kwa mpango maalum na kusudi la Mungu lipo.
ati kandi waje ngaha ku isi ku ntumbero z'Imana.
Siku moja marafiki zangu kama sita,
Umunsi umwe abagenzi banje nka batandatu,
bwana kipindi kile
aka kanya ndi umwigeme mutoya,
nikiwa binti mdogo, aliniambia nianze kuvaa mavazi ya kujistiri.
yatanguye kumbwira ati nambara impuzu zinkwiye.
Aliniambia nianze kufunika kichwa changu.
Yambwiye ati ntangure gufuka umutwe wanje.
Nilikuwa na nywele ndefu.
Nari mfise umushatsi muremure,
Akaniambia funika kichwa chako.
acambwiye ati funga igitambara mu mutwe.
Wakaanza kucheka marafiki zangu,
Batangwa kuntwenga bagenzi banje,
wakasema ndivyo unavyozidi kuwa mzee.
bavuga ati wewe ugomba rero utangure kuba umutama.
Siku moja nilipotambua thamani yangu,
Umunsi umwe nca ndamenya igiciro canje, nca ndababwira ati mu bagabo 100, ati umwe arimwo wiwanje,
nikawaambia hivi, katikati ya wanaume 100 wa kwangu yupo mmoja. Nikasema wasichana 100, halafu mwanaume mmoja tu anayetaka kuoa,
mu bigeme 100, hanyuma umugabo umwe agomba kurongora, uwo azoca aba wiwanje.
huyo atakuwa wa kwangu. Walicheka kwa dharau sana.
Bace bantwenga kukuntwenga.
Baada ya muda mfupi nilipata mme.
Hagize akanya gatoya naciye ndonka umugabo.
Mme wangu ambaye ni mchungaji.
Umugabo wanje ari mwungere w'ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Ninampenda kwa sababu anafanana na mimi.
Ndamukunda kuba kuko asa na jewe.
Nataka nikutie moyo.
Ngoma ndagunda gushyira mw'inkomezi.
Huyu Yesu toka nilivyomwamini niliuona upendo wake ndani yangu.
Ubu Yesu kuva ndamwizeye naciye mbona urukundo rwiwe by'ukuri.
Natoka pale huwa sipendi kumdharau mtu yoyote,
Na kuva hajya ubu sinkeneye gukengera umuntu uwo ari we wese,
kwa sababu mimi sijui kesho yake.
kuko je ntamenye ejo yanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Keza Imana, keza Yesu ku mashi.
Sema hivi, jana ilikuwa ya Esther,
Vuga gutya, nijoro yari ya Esita,
lakini leo ni ya kwangu, lakini kesho ni ya kwangu.
ariko uyu munsi ni iwanje, ariko ejo ni iwanje.
Toka pale nilianza Ili
Kuva hajya Naciye nemera nihana.
ushindi.
Naciye nemera intsinzi.
Nafurahi kurejea mtumishi wa Mungu mmoja asubuhi.
Ngomba nsubiremwo umukozi wo mu gitondo.
Nimesahau jina lake.
Nibagiye izina ryiwe.
Alipozungumza kwa habari ya ulimi.
Yaze ku biraba ururimi.
Toka kipindi kile nimejifundisha kukiri makubwa,
Kuva muri kiriya gihe nize kwihana ku bintu bikuze atari bitoya.
sio madogo. Mimi sikuumbwa kwa madogo.
Je sinaremwe ku bintu bitoya, sinaremwe ngo nkandagirwe, jewe ndi uwo hejuru gusa.
Sikuumbwa nikanyagwe. Mimi ni wa juu tu. Sikiliza nikwambie, toka pale niligundua siri ya kusema haya maneno.
Umvize ndakubwire, kuva kijya gihe naciye mbona amabanga yo kuvuga aya majambo.
Nakumbuka nilivyofikisha miaka 15,
Ndibuka aho nashitse imyaka 15,
nilipatwa na tatizo la tumbo,
naciye ndonka ingorane yo mu nda,
na hilo lilinitesa maisha yangu yote.
kandi ico cyarambabaje ubuzima bwanje.
Nakumbuka wakati nataka kuolewa,
Ndibuka igihe nagomba kuronkwabigwa,
nilimfuata baba yangu nikamuuliza.
nakurikiye data ndamubaza.
Kumbuka walisema sitazaa.
Ibuka barambwiye yuko ntazoronka umwana.
Nakumbuka neno la baba yule shujaa.
Ndibuka data icyo yambariye, yambwiye atya ati wewe ni ngombwa wibaruke.
Aliniambia hivi, wewe lazima uzae. Ngoja nikupe siri moja.
Ngoma ndaguha ibanga rimwe, mfise abana babiri,
Nina watoto wawili. Inawezekana madaktari wamesema,
ibyoshoboka abaganga baravuze, ariko ngoma ndakubwire,
lakini sikia nikwambie, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
nta kidashoboka ku Mana.
Kazi yako kubwa wewe
Igikorwa cyawe kinini wewe
ni kukiri maneno yaliyo hai.
ni kwemera amajambo y'ubuzima.
Sikiliza, neno lako lina uwezo wa kuumba chochote
Umviriza, ijambo ryawe rirafise ubushobozi bwo kurema icyo ari cyo cyose icyo ugomba mu buzima bwawe.
unachokitaka katika maisha yako. Inawezekana.
Birashoboka, ndakubwiye birashoboka.
Nakwambia inawezekana. Kuna watu wamekata tamaa.
Hari abantu bihebuye
Wakati mwingine hata wanapokuja kanisani wanakuja kutimiza wajibu tu.
mu kandi kanya, mu gihe bariko baza ku rusengero, baza gusa ngo baze gusa,
Lakini sikia nikwambie, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
ariko ngoma ndakubwire, ku Mana ntagidashoboka.
Kupitia kinywa chako unajitamkia nini kwenye maisha yako?
Kurenga mu kanwa kawe ukavuga amajambo yawe ukivugira.
Nakumbuka nilipopata mtoto wa kwanza, nilipata shida ya figo upande wa kushoto.
Ndibuka igihe naronka umwana wa mbere, narose ingorane zo mu ifyigo ry'uruhande rumwe,
Wakasema figo yangu imejaa maji.
bavuga ifyigo ryanjye ryuzuyemwo amazi.
Siku moja nimetoka hospitali, daktari anasema na nyingine imeanza kuathirika.
Umunsi umwe navuye ku bitaro, dogiteri arambwira ngo n'irindi rigomba rifatwe.
Nikarudi nyumbani nalia.
Nca nsubira imuhira ndiko ndarira,
Nikafika nikapiga magoti.
nshitse ndafukama,
Mimi nikaenda kwa baba.
nca ngenda kwa data,
Nikakumbuka maneno ya Mungu.
nca nibuka amajambo y'Imana.
Daudi wakati anatafutwa kuuawa, hakwenda kwa Mungu, alimfuata Samueli, ndiye aliyempa neno la ushindi.
Dawudi aho yaronderwa kwicwa, yagiye ku Mana, yagiye kwa Samweli, niwe yamuhaye ijambo ry'intsinzi.
Nilikumbuka hilo neno.
Naributse iryo jambo, nca ndamukurikira ndamubaza, none nje ndobaho by'ukuri?
Nilimfuata nikamuuliza, je, nitaishi kweli? Nakumbuka baba akasema kwa neno la ujasiri sana.
Ndibuka data yambariye ku ijambo ry'ubushizi bw'amanga, avuga ati wewe Yesu uzobaho.
Akasema, Esther, utaishi. Na nilipangiwa wakanifanyia operation kutoa yale maji.
Nanjye naciye ngenerwa yuko bazongera operasiyo kunkuramwo amazi.
Nakumbuka ilikuwa Ijumaa,
Ndibuka hari ku munsi wa gatanu,
na nilitakiwa Jumatatu niende nikalazwe
kandi nagomba ku munsi wa mbere niho nagenda kuryamikwa
ili Jumanne nifanyiwe operation.
kugira ngo ku wa kabiri nkorerwe operasiyo.
Nilipoenda Jumatatu, daktari wangu akasema ngoja kwanza tufanye uchunguzi.
Ngiye ku munsi wa mbere, dogiteri wa mbere yambaye ngo hinge tubanze tukurabe.
Na nilikuwa nimepita zaidi ya hospitali tatu.
Nari ndenganye ibitaro bitatu,
Daktari
abadogita batatu baca banyiza hariya mu cyumba, baca bambariye ati
wakaniingiza kwenye CT scan. Akasema hivi, majibu yakatoka hivi, sina tatizo.
inyishu zabaye gutya, ati nta ngorane ufise,
Na mpaka leo nipo.
na kuva uyu munsi ukwezi uyu munsi ndiho.
Sikiliza nikwambie, ni lazima nikutie moyo.
Umvize ndakubwire, ni ngombwa ndagushiremo inkomezi, ni ngombwa ndaguhumurize.
Ni lazima nikutie moyo. Kuna watu nimewaona hapa walikuwa wanamtumikia Mungu,
Hari abantu nabonye ngaha bariko bakorera Imana,
lakini katika viungo tunawaona ni wadhaifu.
ariko mu ngingo zabo bafite ubunyentege nke.
Sikiliza nikwambie, hao ni hodari,
Umvize ndakubwire, abo n'abashitsi b'amanga bafise inkomezi muri mpwemu, kuko ubunyentege bwabo
wana nguvu katika roho, kwa sababu udhaifu wao haukuwa sababu ya kuwazuia.
nta bituma bufise bwo kubazibira.
Elimu isikuzuie,
Ubumenyi ntibukuzibire, kandi ubukene ntibugutangire, ingwara ntibigitsitaza, kandi ubumuga ntibugitsitaza, cyangwa icyo ari cyo cyose gifise intege nke ntikikuzibire.
umaskini usikuzuie, ugonjwa usikuzuie, ulemavu usikuzuie, au jambo lolote lenye udhaifu lisikuzuie. Simama ukitambua
Hagarara umenya hariho imigabo y'Imana.
upo mpango wa Mungu. Baada ya kujua mimi ni wa thamani
Maze kumenya ati jewe mfite igiciro, kandi sinavutse gusa gusa ivya gusa,
na sikuzaliwa bure, mimi nilianza kutafuta nafasi yangu.
naciye ntangura kurondera umwanya wanje.
Siri ipo kutambua nafasi yako.
Ibanga ririho ryo kumenya umwanya wawe.
Nafasi yako ni nini duniani? Ulikuja kumaliza ugali tu.
Umwanya wawe ni iki? Waje kurya ubugari gusa?
Inawezekana umekusudiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa,
Birashoboka umurondezi karuhariwe, ariko uguma usamara gusa.
lakini unazubazubaa tu. Kila mtu ana nafasi yake
Umuntu wese arafise umwanya wiwe,
na tunategemeana.
kandi turafashanya.
Haleluya.
Haleluya.
Niishie hapo. Nina ushuhuda wa maisha yangu mkubwa sana.
Hinge mpeze ngaha. Hariho ibishinga ntahe vy'ubuzima bwanje bikuze cyane.
Mimi ni ushuhuda.
Jewe ndigishinga ntahe, jewe ndigishinga ntahe.
Mimi ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Niende moja kwa moja kwenye ujumbe wa leo.
Ngende rimwe na rimwe ku butumwa bw'uyu munsi.
Nilitaka nikutie moyo
Nagomba ndagushema inkomezi,
kwa sababu nilikuwa naona
kuko nariko ndaba
moyo wa binti mmoja ulikuwa unaning'inia hivi.
umutima w'umwigeme umwe wariko urebareba.
Ndio maana nikasema
Nico gituma navuze
walika lako wote wameolewa,
ati bajya burunganwa rwawe bose bararongowe, we nturabigwa.
wewe hujaolewa. Kwa sababu tu ya huyo nikaona nitoe ushuhuda wangu,
Kubw'uyo gusa naciye mbona ntange ico gishinga ntahe, kuko Imana irafise imigabo na wewe.
kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Namna ulivyo wewe ni wa heshima sana,
Ukuri wewe uri w'igiciro, ntiwikengere.
usijidharau. Na ninasikia, na kama unanisikia, chukua hatua ya kukataa udhaifu.
Nimba unyumva, cufata intambuko y'ukwanga ubwo bunyentege,
Kili ushindi.
emera intsinzi.
Sema hivi, walipata wengine jana, mimi nitapata kesho.
Vuga ati nijoro abantu bararose, nanjye nduyu uyu munsi.
Mungu hajakusahau kabisa.
Imana ntirakwibagira namba.
Haleluya.
Haleluya.
Inawezekana umecheleweshwa, wa kwako ni mzuri zaidi.
Birashoboka waracerejwe, uwi wawe ni mwiza kuruta bajya bo wamubona.
Usisononeke.
Ntubabare.
Twende moja kwa moja kwenye ujumbe wa leo.
Tugende kimwe na kimwe hajya ku butumwa bw'uyu munsi.
Leo nazungumzia chanzo cha anguko la kanisa.
Uyu munsi ndiko mvuga intango y'ukugwa ku rusengero, kw'ishengero.
Nitakwenda sasa haraka haraka.
Ndagenda nihuta.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana.
Ndibuka hari mu mwaka uheze,
Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 2.
hari mu kwezi kw'icenda igenekerezo rya kabiri.
Nilikuwa kwenye maombi ya mkesha,
Nari mfise amasengesho y'ugukesha,
kwa sababu napenda kulala kanisani na kukesha kanisani.
kuko nkunda ingere kenshi kurara mu rusengero no gusenga.
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeanza toka saa 3.
Ndibuka uwo munsi nari natanguye kuva amasaha 3,
Ilivyofika saa 9,
hashitse amasaha 9
mara nikachukuliwa usingizi kidogo.
naciye ntwagwa mw'itiro gatoya, nca mbona uku mu nzozi,
Nikaona hivi katika ndoto, mimi na rafiki yangu mmoja
jewe n'umugenzi wanje umwe
nilikuwa tunaelekea kanisa fulani
twariko tugenda ku rusengero kanaka,
kwenda kufanya maombi ya kina mama.
kugenda gukora amasengesho y'abayinarugo.
Yaani kulikuwa na kongamano la kina mama.
Hariho gikorane cy'abamama, niho nariko nico nariko ndabona.
Ndivyo nilivyokuwa naona. Mara
Gatoya dushitse hajya,
tulipofika pale nikakuta wamama wengi walikuwa wakiomba.
naciye mbona abamama benshi bariko basenga,
Lakini kulikuwa na utaratibu.
ariko hariho urutonde.
Kila mama anayeingia anatakiwa atoe
Umumama umwe yinjiye byasaba atange
Pesa ya kuthibitisha kuhudhuria kwake.
Amafaranga y'ukwemeza yuko yokwinjira hajya.
Lakini cha ajabu, nikamwona yule mtu alikuwa anapita tu kwa wengine.
Ariko icyantangaje, nabona abantu uwo muntu ariko arengana ku bandi,
Kwangu mimi hakutaka kuchukua pesa.
iwanje ntiyagombye gutora ayo mafaranga.
Na nikamuuliza, kwa nini huchukui pesa?
Nca ndamubaza, kubera iki udatwara amafaranga?
Akanijibu akaniambia, wewe sio wa kwetu.
Aca anyishuye ambarira ngo wewe nturi uw'iwacu.
Nikawa najiuliza maswali, sio wa kwake kivipi?
Nca ndibaza ibibazo, sindi uwiwe gute?
Kwa nini sio wa kwao?
Kubera iki ntari uw'iwabo?
Katika ndoto ile.
Mu nzozi nk'iyo, ubwo nyene nca ndamubona
Na mara nikamuona yule aliyekuwa anamiliki lile eneo,
urya yaganza hajya ahantu,
akanifuata, akaniuliza, kwani wewe unasali wapi?
aca nkwirukira, aca mbaza ngo none wewe usenga he?
Mimi sikumjibu.
Je sinamwishuye.
Akauliza ya pili,
Yongera arambaza ubwa kabiri, sinamwishuye.
sikumjibu. Lakini mara ya tatu akagundua mimi sisali dhehebu moja naye,
Ariko irya gatatu yaciye abona yuko ntasenga urusengero hamwe nawe,
akanifyonza akaondoka.
aca myimyoza acagenda.
Nikaanza kulia kwenye ndoto, nikawa naomboleza sana, nasema kwa nini?
Nca ntangura kurira mu nzozi, nca ndarira cyane, nca mvuga nti ni kuki?
Mara tu nikawa nakumbuka huwa naombea makanisa.
Ubwo nyene nca nibuka yuko namasengera amasengero,
Nikasema kwa nini mimi toka ubinti wangu naombea makanisa,
nca mvuga nti kubera iki kuva ubwigeme bwanje namasengera amashengero,
lakini leo kwa nini natengwa?
ariko uyu munsi ni kubera iki nkumiwe?
Wakati nawaza vile,
Igihe nibaza ico kibazo, naciye mbona
nikawa naona kwamba siku moja wale wamekuja kanisani kwetu
yuko umunsi umwe bajya baciye baza mu rusengero iwacu, nanje nariko ndakora ibikorwa byo kuvuga ubutumwa.
na mimi ndio mhudumu. Nikakumbuka alivyonifanyia kule.
Nca nibuka ingene bangiriye hariya,
Moyoni nikasema lazima niwakumbushe walichonifanyia.
mutima nca nibaza, nca mvuga nti reka ndabibutse ico bankoreye wa munsi.
Wakati nawaza vile,
Igihe ndiko ndiyumvira iryo jambo, naciye mva mu nzozi.
nikashtuka kwenye ndoto ile. Nilivyotoka kwenye ndoto, nilikumbuka tu pale kwamba nitawakumbusha.
Mvuye mu nzozi, naciye nibuka aho nyene yuko nzobibutsa.
Nikagundua kwamba inawezekana kumbe nina moyo wa kisasi.
Ncabona yuko ati mfise umutima wo kwiriha,
Kwa nini niwakumbushe mabaya walionifanyia?
kubera iki ndabibutsa ibyo bankoreye?
Nikaingia kwenye toba.
Nca ninjira mu mwihano,
Nikawa naomboleza, namwambia Mungu nisamehe,
nca ndababara cyane, mvuga nti ndasavye Mana ungirire ikigongwe,
nina moyo wa kisasi.
mfuse umutima wo kwihora.
Wakati naendelea na toba,
Igihe nariko mbandanya n'umwihano,
nilichukuliwa katika roho.
naciye ntwagwa kandi muri mpwemu.
Bwana alijifunua waziwazi kwangu.
Umwami aca yiyereka kuri jewe,
Akaniambia, Esther, hujaelewa ninachotaka kukufundisha.
aca ambwira ati Yesita, nturatahura ico ngomba ndakwigishe.
Nikamwambia, Bwana nisamehe,
Nca mbwire umwami nti ndagusavye umbabarire, jewe ndi umunyavyaha.
mimi ni mwenye dhambi. Akaniambia, nyamaza, nataka kukuonyesha kitu juu ya kanisa
Aca ambwira ati nuhore, ngomba ndakwereka ikintu kubw'ishengero
lilianguka wapi.
naguye he.
Na mara tu nikaanza kuona watu tofauti tofauti
Ubwo nyene nca ntangura kubona abantu b'uburyo butari bumwe,
na nyumba za Mungu nyingi nyingi,
kandi n'inzu z'Imana nyinshi nyinshi.
lakini hawa watu nikaona hawana utulivu,
Nca mbona aba bantu nta mutekano bafise,
wanakimbia, mara leo yuko huku na kesho yuko hapa.
bagenda bajya hajya na hajya.
Na ndipo nikaona ndani ya moyo wa mtu
Nca mbona mu mutima w'umuntu wese
ambavyo wamepungukiwa na imani kabisa.
ingene bagerukiwe n'ukwizera by'ukuri,
Watu wamebaki kuwa wa kutangatanga,
baciye babanya mu kijya nino, bagenda baduga bamanuka.
wanahangaika, wanachotafuta ni miujiza,
Icyo barondera byari bitangaza, si Yesu bariko barondera.
sio Yesu anayetafutwa. Na watu walikuwa ni wengi sana wanaohangaika kuliko waliotulia.
Kandi abo bantu bariko baduga bamanuka bari benshi kuruta bari bahwekeye.
Wakati naona vile, Bwana akaniambia, umeona kanisa langu, umeona walivyoniacha kwenye mioyo yao, kwa sababu mtu kila Kucha anafikiria ni wapi ataenda kupata shida fulani ambaye anaitafuta.
Igihe nabona ivyo, umwami arambwira, urabonye ishengero ryanje, urabonye ngene bampevye mu mitima yabo, kubera Umuntu uko bukeye yiyumvira ngo ni hehe ngenda kumarirwa ingorane zanje zo mfise.
Akaniuliza swali, je, nikirudi nitamchukua nani?
Acambaza ikibazo, none ngarutse aho nzoca ntwara nde?
Kabla sijajibu akaniambia tazama.
Ntarishura. Acambwira raba,
Na ndipo nikaona kuzimu kumefungua lango lake,
niho naciye mbona mu kuzimu haruguruye umuryango.
na mara nikaona vinatoka vitu vingi kama risasi,
Ubwo nyene ncabona ibintu byinshi bivaho nk'isoro,
na vilikuwa vingi kuliko kawaida.
kandi byari byinshi kuruta uko wobimenya.
Lakini hivyo vitu
Kandi ibyo bintu
vilikuwa vimetumwa kwa watu wenye majina ya wachungaji.
byari bitumwe ku bantu b'amazina y'abapasiteri.
Nikaviona vile vitu vilikuwa vinalenga kwenye moyo.
Nabonye ibyo bintu byari bigema mu mutima w'umuntu.
Nikaona zile risasi baadhi ya wachungaji zimewapata,
Nca mbona izo nsoro abapasiteri bamwe bamwe byarabagemye,
na kila iliyokuwa ikimpata hiyo risasi
na urwo rusoro rurose umwe,
pale pale alikuwa anabadilika, pale pale anabadilika.
aho nyene yacahinduka, aho yacahinduka,
Alikuwa anaelekea hivi,
yaca araba ko navye,
anageuka pale pale na kuelekea hivi.
akaca ahindukira mwene uku urundi ruhande.
Na ndipo nikaona mambo yafuatayo, kwa sababu Bwana aliniambia niyataje
Aho niho naciye mbona ibikurikira, kuko umwami yambwiye ngo ndabivuge.
na mtu mwenyewe apambanue kwamba je, hiyo risasi ilimpata au haijampata.
Umuntu wese ace yisobanura wenyine ati mbeya urwo rusoro rwaramfashe canke ntirwamfashe.
Mambo yafuatayo.
Ibintu bikurikira.
Jambo la kwanza, kwa mtu iliyompata hiyo risasi,
Ijambo rya mbere, ku muntu wo rwagemye urwo rusoro,
tamaa ya mali,
ibyifuzo vy'itunga, umupasiteri uwo nk'uyo.
mchungaji huyo. Jambo la pili, anajawa na ubinafsi.
Ijambo rya kabiri, yinjiyemwo ukwikumirako.
Jambo la tatu, anapenda sifa
Ijambo rya gatatu, agomba kwibona, kwiduza kuruta uko yoshima Yesu.
kuliko kumsifu Yesu. Jambo la nne, nikaona amejawa na wivu.
Ijambo rya kane, mbona yuzuyemwo ikeba
Amejawa na wivu.
nini? Ishari.
Jambo la tano,
Ijambo rya gatanu,
nikamwona huyu mtu amejawa na roho ya kujihurumia.
yuzuyemwo umutima ukigirira ikigongwe.
Mtumishi wa Mungu anatakiwa ajitoe dhabihu,
Umukozi w'Imana bigomberwa yitange ishikanwa,
tena sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wengine.
kandi si kubwiwe, ni kubw'abandi.
Jambo la sita,
Ijambo rya gatandatu,
nikaona mtu amekosa kufanya kwa ajili ya wengine.
mbona yuko abantu badakora ibikorwa kubwo kwitanga kubw'abandi.
Yaani kama anapata sadaka ni kwa ajili yake.
Aronse ishikanwa ni kubwiwe wenyene.
Na ndipo hapa alianza kunifundisha,
Niho hawe yatanguye kunyigisha, acambwira
akaniambia wachungaji wengi wameacha kanuni za kimungu.
ati abapasiteri benshi baretse urutonde rw'Imana.
Akaniambia maskini na wajane na yatima
Acavuga ati abakene n'abapfakazi n'imfuvyi
ni wanatakiwa kutunzwa madhabahuni.
barakeneye kuzigamwa hajya kuri rutare, ku gicaniro.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Jambo lingine, nikaona wamekosa huruma kwa watu wanaowaongoza.
Ikindi kandi naciye mbona atakigongo bafise kuri barya babo barongoye.
Hizi ndio tabia za mtu aliyepatwa na ile risasi.
Ibi nizo ngeso z'abarya abantu bafashwe na zirya nsoro.
Na siku ile aliniletea mpaka mwaka gani lilitendeka hili?
Kandi ico narabariwe n'umwaka vyakoretse ivyo,
Ilikuwa ni mwaka 1994.
hari umwaka w'1994.
Aliniambia hivi, waulize wazee wa miaka mingi,
Yambwiye ngo babaze abatama b'imyaka myinshi,
wanajua utumishi wa miaka ya kabla ya hapo ulikuwaje, na watu ambao sasa hivi wanaibuka hawafanani,
ati baramenya ingene ibikorwa vyakoreka mu rutonde rwiza kuruta uko biriko birakoreka ubu,
kwa sababu tabia zao nyingi ni hizi sasa.
kubera ingeso zabo nyinshi ni nkizi zivuzwe ngaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana akaniambia,
Umwami arambarira
toa onyo kwa ajili yao.
ati bereke neza Abo bantu.
Ukisoma
Usomye muri
Ezekieli sura ya 4, sura ya 34
Ezekiyeli igice cya 34
mstari wa 7 na wa 8.
umurongo w'indwi n'uw'umunani.
Ningependa tu uandike.
Nagomba wandike gusa
Utasoma kwa wakati wako kwa ajili ya muda wangu.
kubw'umwanya uraza kwisomera wewe nyene.
Baada ya hapo Bwana alisema na mimi
Hanyuma y'ivyo umwami yaravuganye nanje acambwira gutya:
akaniambia hivi, utaona tena chanzo cha manabii wa uongo wengi.
uzocubona intango y'abavugishwa b'ibinyoma.
Nikaona katika lango lile la kuzimu lilikuwa akatoka kiumbe mwenye mfano kama binadamu.
Ndabona muri ujya muryango wo mu kuzimu havamwo ikiremwa kimeze nk'umuntu,
Alikuwa mkubwa sana
yari munini cyane
kwa muonekano wake,
ku buryo cyaboneka,
lakini niliona alikuwa ameandikwa roho zidanganyazo,
ariko nabonye icyanditse ico kiremwa impwemu z'uruhendo,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza
nk'uko byanditswe mu gitabo cya Timoteyo wa mbere
sura ya 4 na mstari wa 1.
igice cya 4 ku murongo wa mbere.
Nikaona yule kiumbe alikuwa anatoa kama miale, yani kama radi,
Nca mbona ico kiremwa cyatanga amashanyarazi kuko umengo ni nkuba.
na ile miale iliwapata watu wenye vipawa vya manabii.
Iyo mishwarara yaboneka yuko umengo n'abavugishwa b'ibinyoma.
Nikaona baada ya ule mwanga huyo mtu kumpata,
Ndabona umuco uwanze amashanyarazi yamaze kumuronka uwo muntu umwe, yaciye ahinduka ubwo nyene,
alibadilika pale pale. Alianza kutabiri kwa ajili ya maslahi yake,
yaciye atangura kuvugishwa kubw'inyungu ziwe wenyene.
sio watu kuwaelekeza yajao waepukane vipi na njia za shetani na wamuone Mungu.
Si ukuvuga ngo yereke abantu ko bogira akamaro ko kuronka Imana no gutabagwa.
Nikaona hawa manabii wamekosa huruma,
Nca mbona abo bavugishwa nta kigongo bari bafise,
tamaa imepanda kuliko kawaida,
ibyifuzo byabo byari biri hejuru cyane,
akili zao zikawa kwenye pesa tu,
ubwenge bwabo bwari buhagaze ku mafaranga gusa,
na mioyo yao ikatiwa ganzi.
kandi imitima yabo yari yatimvye
Yaani hafikirii tena kwa habari ya ufalme wa Mungu.
mu byo ubwami bwo bw'Imana ntacyo yibazamo na kimwe.
Yeye anakaa kutulia ili apate pesa tu.
Wewe icyo yicara arondera n'amafaranga gusa.
Na ndipo nikaona wamepata malimbikizi ya mali nyingi sana.
Nca mbona rero baronse amatungo menshi y'amafaranga n'ibigega binini binini,
Na ile roho nilivyoiona
kandi iyo mpwemu umaze kuyibona muri uyo muntu
ndani ya huyo mtu ilikuwa inampa uwezo wa kufanya makufuru na akafanya miujiza.
byari bifise ubushobozi bwo kumuha amajambo yo kurogota ku Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Pamoja na kwamba anatenda dhambi,
Hamwe nuko yakora ibyaha,
lakini bado anatoa unabii.
ariko aracyavugishwa.
Lakini niliona ile roho ya kibali kupita maelezo ndani ya huyo mtu.
Ariko naciye mbona ubwo buvugishwa, iyo mpwemu yari ifise icemeza kidasanzwe.
Akikwambia lete elfu kadhaa utaleta tu,
Akubari ati zana ikintu kinaka, wazana tampari kubera siwe,
kwa sababu sio yeye, bali ile roho iliyoko ndani yake.
ariko ile mpwemu ijya mpwemu mbi iri muri we.
Nikaona hayo yakiendelea.
Ndabona ivyo biriko birabandanya.
Na kisha Bwana akaniambia,
Hanyuma rero umwami arambwira, none
je, mimi niwe lazi na kanisa la namna hii?
nje mbona iryo shengo ndarinezerererwe?
Nilimuuliza maswali kwamba je, hatutaki kuombea watu wakapona?
Naciye ndamubaza ibibazo ati none ntitwosengera abo bantu ngo bakire?
Je, hatutakiwi watu kuwaombea wabarikiwe?
None ntitwosengera abo bantu ngo bahezagirwe?
Na ndipo Bwana alianza kunipa dalili ya mtu aliyeachana na Mungu,
Niho umwami yamaze kubarira umuntu yavanye n'Imana,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo
nk'uko vyanditswe mu gitabo cya Matayo
sura ya 4 na mstari wa 17.
igice cya 4 umurongo wa 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana akaniambia, mtu ambaye bado anatembea na mimi,
Umwami arambwira, umuntu akigendana na jewe,
mambo haya lazima yafuatane naye.
ibintu nk'ibi ni ngombwa bimukurikire.
Kwanza kipaumbele iwe ni injili ya kumpeleka mtu mbinguni.
Icya mbere kibe ubutumwa butwara umuntu mu ijuru.
Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Ati nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi.
Na kisha aombee watu pia Wafunguliwe.
Na kandi Asengera abantu kandi bugururirwe bihane.
Akaniambia, pamoja na kwamba
Arambwira hanyuma hamwe n'ivyo
nilikuwa nawaambia watu watubu,
nariko mbwira abantu ngo bihane,
lakini bado nilikuwa nawafungua wenye shida.
ariko nariko ndabahora n'abandi bafise ingorane.
Akaniambia, utawatambua kwa namna hii.
Arambwira uzobamenya mu buryo nk'ubu.
Mtu kwenye kanisa lake toka mwezi wa kwanza mpaka wa 12, yeye anahubiri mafanikio tu.
Umuntu ku rusengero rwiwe kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa 12, wewe aguma yigisha kuroranirwa gusa.
Anasema tu njooni mfunguliwe.
Avuga ati ngo muroranirwe,
Anasema njooni mfunguliwe,
avuga ngo muroranirwe, ngo mukizwe, ngo muronke imiduga.
njooni mponywe, njooni mpate magari. Na ndipo Bwana akaniambia, je, mimi sikusema neno hili?
Niho umwami yambwiye ngo jewe sinavuze iyo jambo,
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
ati mubanze murondere ubwami bw'Imana n'ukuri kwayo, ati ibindi navyo muzokongererezwa.
na mengine yote mtazidishiwa. Shetani alichokifanya kwa watu wake,
Satani icyo yakoze ku bantu biwe,
yeye amekitumia kile kuzidisha,
we yakoresheje bijya kukongera,
na akawafanya watu wahubiri kwa namna hiyo tu.
acakora abantu, ategura abantu ngo bigishe ico kintu kimwe gusa.
Siku moja nikajiuliza swali wakati nasoma maandiko.
Umunsi umwe nibaza ikibazo mu gihe nariko nsoma ivyanditswe,
Yesu alikuwa akiwaombea watu,
Yesu yariko asengera abantu,
anawaambia enenda zako usitende dhambi tena.
abwira abantu ati genda ntusubire gukora icyaha. Kandi ndababaza ikibazo,
Niwaulize swali, siku hizi hiyo injili ya kuambia watu wasitende dhambi tena ipo?
mw'iyi minsi ubutumwa nk'ubwo bwo kuvuga ati genda ntukore icyaha buriho?
Siku moja nikashangaa, mtu ameombewa, mzinzi akafunguliwa, na bado akatoka kule akaendelea na uzinzi.
Umunsi umwe ndatangara, umuntu yasengewe, umusambanyi arugururirwa, kandi avuye hajya acabandanya n'ubusambanyi. Kandi
Hiyo ni miujiza ya Mungu.
icyo ni igitangaza cy'Imana.
Nguvu ya miujiza humbadilisha mtu pia.
Inkomezi z'ibitangaza ziraca zihindura n'umuntu. Kandi aca arambwira
Akaniambia, mtawatambua kwa namna hiyo.
muzobamenya mu buryo nk'ubwo.
Injili zao ni za namna gani?
Ubutumwa bwabo bumeze gute?
Je, kweli wanatangaza mimi kwamba niko karibu kurudi?
None baravuga, barabwira abantu ko ndi hafi kugaruka.
Na nilichokiona kitu kingine, ukiombewa na nabii ambaye alishapatwa na huo mshale,
Ikindi kintu nabonye, umaze gusengerwa n'umuvugishwa aza yaronse urwo rusoro, agushize kw'ibiganza,
akikuwekea mkono, anakuambukiza roho ya uasi.
aca kwandukiza impwemu y'ubugarariji.
Inawezekana umeponywa kansa,
Birashoboka ukaba wakize kanseri,
lakini umeponywa kansa umetoka na roho ya uasi,
ariko iyo kanseri ikaba yavanywe na mpwemu y'ukurogota.
na unakuwa na moyo mgumu.
Ucubana umutima udasanzwe,
Ni mtu usiyefikiria toba.
ntiwiyumvira kwi umwihano.
Na hilo ndo kanisa la siku hizi.
Na kandi iryo niryo shengero ryo mw'iyi minsi.
Wengi tuko ndani ya kanisa,
Benshi turi mu rusengero,
tunafikiri tuko ndani ya kanisa,
twiyumvira ngo turi mu rusengero by'ukuri,
lakini ukweli ni kwamba tulishaachana na Mungu.
ariko ku by'ukuri benshi baravanye n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Akaniambia, zungumza na watumishi wangu wachungaji,
Arambwira yaga vugana n'abakozi banje abungere,
kwa sababu hao
kubera abo
walikuja duniani kwa ajili ya kuchunga kondoo zangu.
bashyizwe mu isi kubw'ukuri uragira intama z'umwami.
Hawa wanatakiwa watende haya mambo mawili.
Abo bagomba bakore ibintu bibiri.
Jambo la kwanza, wawaambie watu ukweli katika kuhusu dhambi.
Aba ijambo rya mbere babarira abantu ku by'ukuri kurabana n'ibyaha.
Jambo la pili, wanatakiwa wasaidie watu wao.
Ijambo rya kabiri, bakeneye gufasha abantu babo.
Na ndipo akaanza kunifundisha, mchungaji ni nani?
Niho yatangura kunyigisha umwungere ninde?
Mchungaji ni kama baba.
Umwungere ni nka data w'abantu.
Kama mchungaji una kundi la watu 100,
Umwungere ufise nk'abantu 100, we uri se wabo.
wewe ni baba yao. Unatakiwa utambue matatizo yao.
Bigombe ngo umenye ingorane zabo zose.
Sio mtu mwingine anakuja ana tatizo hili
Atari uwundi muntu afise ngo aza afise ingorane kanaka,
miaka yote analo, halafu wewe
imyaka yose akaba afise izo ngorane. Nawe rero
hutulii kumuuliza Mungu ni kwa nini huyu anateseka na huu ugonjwa.
ntugenda kwitonda imbere y'Imana ngo ubaze ati none umuntu wanje izi ngorane ziva kuki?
Bwana akaniambia, alipokupa hao watu
Umwami arambwira, igihe yaguha abo bantu
Yao yote,
Yaguhaye hamwe n'inyishu zabo zose, ariko kubera
lakini kwa sababu umejawa ubinafsi
wuzuwemo no kwikumirako,
huwezi kutambua matatizo yao.
ntushobora kumenya ingorane zabo.
Na hii ndio inayofanya
Kandi icyo nico gituma intama zisabagira, intama zimererwa nabi,
kondoo watawanyike, kondoo wahangaike, wanawafuata manabii wa uongo ili wapone,
baca bakurikira abavugishwa b'ibinyoma kugira ngo bakire,
wanawafuata wa manabii wa uongo wafunguliwe kutoka kwenye umaskini,
bakurikira abo bavugishwa b'ibinyoma kugira ngo bave mu bukene,
wanawafuata manabii wa uongo ili watoke kwenye tatizo fulani ambalo linawatesa.
bava mu rusengero kugira ngo bakurikire, kugira ngo bave mu ngorane zo baba barimwo.
Nilishawahi kukutana na mama mmoja,
Narigeze guhura n'umumama umwe
ana miaka zaidi ya 5 ana tatizo fulani,
afise imyaka irenga 5 afise izo ingorane,
lakini alikokuwa kwa mchungaji wake miaka 4
ariko ku mupaseri wiwe imyaka 4 ntiyaronse kutabagwa,
hakufunguliwa kabisa, mpaka akaanza kuniambia sioni maana ya kwenda kanisani.
kugeza cyambwira ati jewe simbona igituma nogenda ku rusengero.
Mimi nilifundishwa kuheshimu wapakwa mafuta wa Bwana.
Jewe narigishijwe kubaha abasizwe amavuta y'umwami.
Nilimwambia mimi nakuombea simaanishi uhame.
Naciye ndabona nti je ndagusabiye, singomba ko wova hajya huri.
Nikamwombea akafunguliwa lile tatizo.
Nca ndamusabira aca arugururirwa, arabohorwa kuri iriya ngorane.
Lakini niligundua tu yule mchungaji alijisahau kidogo,
Ariko naciye mbona ujya mupaseri yari yibagiye gatoya, ariko aracyari umwungere wiwe.
lakini bado ni mchungaji wake.
Kandi
Nilimshauri yule mama, alikuwa hataki.
naciye ndamuhanura uyo muvyeyi, umengo ntiyabigomba ko no muhanura iryo jambo.
Anasema mimi nitasali tu kwenye mitandao.
Acavuga ati jewe nzofuma niga ku ma television.
Na hii imekuwa kazi kubwa sana.
Kandi iyo cyabaye igikorwa kinini kidasanzwe.
Lakini sababu kubwa,
Ariko ico gituma
watumishi ambao walichaguliwa kuwaongoza watu
abakozi bateguwe kurongora abantu
hawajatambua nafasi zao kama mababa.
ntibaratahura imyanya yabo nk'abavyeyi b'abantu.
Bwana akaniambia ni nani anayeweza kufurahi kumuona mwanae anateseka?
Umwami arambwira ati ninde yonezerwa se w'umuntu, umwana se, ko yonezerwa umwana ariko ahura n'ingorane?
Akaniambia ili
Acambwira kugira ngo
kanisa langu likae kwa utulivu,
ishengero ryanjye ryicare rihwekeye mu mahoro,
ni lazima hawa wenye vipawa watambue nafasi zao.
ni ngombwa bo bahawe ingabire bamenye ibibanza vyabo.
Akaniambia roho ya wivu
Acambwira mpwemu ye y'igono
inatenda kazi ndani ya watumishi wa Mungu
irakora igikorwa cyane mu bakozi mu buryo buhanitse.
kwa kiwango cha juu sana. Akaniambia sio mimi niliyeacha huduma 5,
Acambwira ati jewe sije naretse imigabane 5,
na hizi zote zinategemeana.
ivyo byose birakoreranira.
Nabii anamtegemea mwalimu,
Umuvugishwa agomba kubona mwarimu,
mwinjilisti anamtegemea mchungaji.
umuvugabutumwa nawe akagomba gufashwa n'umupasiteri.
Akaniambia kwa sababu ya roho ya wivu
Acambwira kubwo igono, impwemu y'igono kandi n'ukwikubirako
na ubinafsi ndo imesababisha kanisa langu litawanyike.
vyaciye bituma ishengero ryanje rica risabagira.
Hata vyanzo vya madhehebu mengi
Kandi n'intango z'amashengero menshi, amadini, ni kubera izo mpwemu zateye mu mashengero.
ni kwa sababu ya hizi roho. Na ndipo nikaona
Niho naciye mbona umupaseri wese kandi umuvugishwa wese kandi umuvugabutumwa wese
kila mchungaji au kila nabii, kila mwinjilisti anatamani kujitawala.
aca agomba yuko yokwigaba wenyene.
Nikaona roho ya kuongozwa imetoweka ndani ya watu wenye mito.
Nca mbona mpwemu yo kwisonera no kwemera kuganzwa ko yazimiye mu bantu.
Yaani kila mtu anatamani yeye ndo awe mwisho,
Umuntu rero ahari acagomba ngo abe hejuru y'abandi bose,
kwa sababu ya kutokutaka kuongozwa.
kubera afise ubwibone bwo kutagomba kuganzwa.
Shetani amejitwalia utukufu
Satani yaciye agenda rero aritwara icyubahiro.
na Mungu amekosa utukufu.
Imana rero bayimanukije hasi
Ni kwa sababu roho ya wivu
kubera mpwemu y'igono
humfanya mtu ajiamini kuliko kuamini wengine.
ikigira umuntu akimuhindura ngo abe umuntu yiyemera kuruta abandi bose bari aho.
Bwana akaniambia watu wangu Wameangamizwa mahali hapo,
Umwami acarambwira abantu banje Bahonyejwe n'ukugwishwa n'iryo jambo, kubera
kwa sababu huwezi kumthamini nabii,
ntushobora kumubonera agaciro umuvugishwa,
nabii naye hawezi kumthamini mchungaji,
kandi umuvugishwa nawe ntashobora kumwubaha umupasiteri.
mwinjilisti naye anawaza mimi nahubiri afu nimletee mchungaji ale.
Umuvugabutumwa nawe akavuga ati none jewe ndamuzanye umupasiteri gusa aba ari wajya wenyene.
Anasema ni afadhali nifanye mimi mwenyewe na niwe kiongozi mwenyewe.
Acavuga ati njanye nibe ko nje nizanira ngaha nyene nirire jewe nyene.
Na hapo ndipo shetani alipolivuruga kanisa la Mungu.
Ico nico rero Satani cyatumye gituma avuruga urusengero rw'Imana.
Aliniambia kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana
Yaciye ambwira nk'uko vyanditswe mu gitabo cya Yohana igice cya 17
sura ya 17 mstari wa 21 mpaka 23.
umurongo wa 21 kugeza 23.
Yesu akasema alifanya maombi kwa ajili ya kutuombea sisi
Yesu aravuga yakoze amasengesho kugusabira twebwe
ili tuwe na umoja kama yeye alivyokuwa na umoja.
kugira ngo tubane ubumwe nk'uko nabo bafise ubumwe.
Akaniambia ili kanisa tufaulu vizuri
Acambwiye ati kugira ngo ishengero rishobore kuduga kugenda neza,
ni lazima tuwe na umoja bila kuangalia madhehebu.
ni ngombwa abantu b'amashengero babana ubumwe nk'uko mu ijuru hari.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Akaniambia utimilifu umetoweka kwenye kanisa
Arambwira ugukwiza k'umuntu ubwuzure bwazimiye mu rusengero
kwa sababu tumekosa umoja.
kuko twakenye ubumwe.
Katika umoja ndipo kuna utimilifu wa kanisa,
Mu bumwe niho hariho ukuzuzwa n'Imana,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Efeso,
nk'uko vyanditswe mu gitabo cy'Abanyefeso,
Efeso sura ya 4 mstari wa 13.
Abanyefeso igice cya 4 ku murongo wa 13, avuga ngo
Anasema kanisa hili litimilike
kugira ngo urusengero rube rukwiye neza
ni lazima kuwa na umoja,
ni ngombwa babane ubumwe, kubera
kwa sababu kanisa lake aliliacha katika umoja,
ishengero ryiwe yarisize mu bumwe,
hakuliacha katika madhehebu.
ntiyarisize mu bigabane vy'amadini.
Na ndio maana popote unapofika
Nico gituma hariho hose hushitse
ukimkuta Mkristo mwenzako tena ametoka kuomba na kunena kwa lugha,
usanze umukristo mugenzawe kandi avuye gusenga no kuvugishwa mu ndimi nsha,
atakachotaka kujua wewe unasali wapi.
icyo agomba kumenya cya mbere ngo usengahe.
Akiona sio dhehebu lake
Abonye atari idini ryiwiwe aca gukegeraho nyine.
anakudharau pale pale. Haijalishi na wewe umeokoka kama yeye.
Ntacyo bitwaye ngo wowe warakijwe nkawe.
Na ndiyo maana hatuwezi kuwa na kanisa lenye ushindi kamwe
Na nico gituma ntidushobora kubana ishengero ry'intsinzi na gatoya
kama hatutakubali kuwa na umoja wa roho.
ntidutemera kubana ubumwe bwo muri mpwemu.
Maana yake tunie mamoja katika kumtafuta Mungu,
Ni ukuvuga tube ikintu kimwe mu kurondera Imana,
na hatutakiwi kuangalia madhehebu yetu.
kandi ntidukeneye kuraba amadini yacu n'imigabane yayo.
Na hapo ndipo shetani alipopata nafasi
Aho niho Satani yaronkeye umwanya kugukena ubumwe.
kwa kukosa umoja. Ndio maana hata watumishi leo wanaibuka ibuka tu.
Nico gituma ubona abakristo bazukazuka gusa,
Mtu kaota ndoto tayari mtumishi.
naho yoba araziranye, uca usanga abaye umukozi.
Ni kwa sababu hatuna umoja.
Ni kubera nta bumwe dufise.
Tungekuwa na umoja, tungefuata misingi ya Biblia
Twobanye dufise ubumwe, twari gukoresha urutonde rwo muri Bibiliya
kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
yuko ati wewe uri umukozi w'Imana, tubwire
Hebu tueleze, umeitwaje?
wahamagawe gute,
Umekaa chini kufundishwa kwa muda gani?
wigishijwe hehe na gute?
Na hii shetani tumempa nafasi, kwa sababu kuna watumishi wengi hawana maadili ya Ukristo,
Na kandi cyo Satani twamuhaye ikibanza, kubera hariho abakristo abakozi bamwe usanga batafise indero y'ubukristo,
na hata waumini wengi hawana maadili ya Ukristo.
Abakristo kandi bandi nabo nyene nta ndero bafise z'ubukristo.
Sikia, ukiokoka unatakiwa upokee tabia za wokovu.
Umviriza, umaze gukizwa bigomberwa uwakiri ingeso z'ubukristo.
Ndiyo maana Yesu anasema, Biblia inasema, hamjui ya kwamba ninyi ni barua
Nico gituma Yesu avuga, Bibiliya ivuga, ntimumenye yuko mwe muri amakete yanditswe
iliyokatibiwa ili Ili mpate kusomwa na watu.
Kugira ngo musomwe n'abantu.
Hatuwezi kusomwa na watu ambao bado hawako katika njia hii,
Ntitwoshobora gusomwa n'abantu batari mu nzira nk'iyi,
kwa sababu sisi kwa sisi hatuna upendo.
kuko twebwe kuri twebwe nta rukundo dufitaniye.
Sisi kwa sisi tunapigana vita.
Twebwe na twebwe turagwana intambara, twebwe na twebwe.
Kwa hiyo walioko nje wanabaki kushangaa na hawawezi kutamani kuingia tena huko ndani.
Abari hanze rero baca baguma badutangara, kandi ntibokwinjira aho hantu hari imvururu.
Na hiyo ndio shetani amepata nafasi
Aho niho Satani yaronkeye ikibanza
ya kusababisha kanisa lisiwe na mavuno.
gutuma ishengero ntiribane ivyimburwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Usomye igitabo cy'Abanyefeso 4:11, Umwami Yesu ashimwe, aravuga ati kurenga mu bumwe kugira ngo musomwe n'abantu.
Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kupitia umoja ili msomwe na watu. Na mwisho kabisa
Na iciherezo
Bwana alinipa kitabu cha Sefania,
mwami yarampaye ijambo, igitabo cyo muri Sefaniya,
Sefania sura ya 2 na mstari wa 3.
Sefaniya igice cya 2 ku murongo wa 3.
Sasa hii naomba tuisome.
Icyo nacyo ndasabye tugisome.
Hebu mtumishi wa Mungu nisaidie kusoma kikwenu.
Sefaniya.
Kitabu cha Sefania. Nafikiri ukiisoma kikwenu itaeleweka sana.
Ndibaza usomye mu rurimi rwanyu biramenyekana neza.
Sefania sura ya 2 mstari wa 3.
Sefaniya igice cya 2 ku murongo wa 3.
Kuna Sefania na Zekaria.
Zefaniya,
Sasa hii ni Sefania.
yes. Yeah.
Ni kitabu kidogo.
Rabe Sefaniya atari Zekariya.
Ni Zefaniya igice cya 2 n'umurongo wa 3 uravuga ngo:
Ndiyo.
murondere Uhoraho yemwe abagwaneza mwese bo ku isi bashitsa amabwirizwa yiwe, murondere ubugororotsi hamwe no kwicisha bugufi, kumbure muzokingigwa ku munsi w'ishavu ry'Uhoraho.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Na mimi nitasoma ili Waswahili wenzangu wasikie.
Nanjye ngo mbasome.
Biblia inasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Sioni vizuri hapa. Mwanga huu haunitoshi. Okay, nitasoma. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Wanyenyekevu wa Bwana, wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Na ndipo Bwana akaniambia bado upo mlango,
Niho umwami yaciye ambwira ati hariho aracyari umuryango,
na huo ni mlango wa kunyenyekea mbele za Bwana.
ati kandi umuryango ni uwo kwicisha bugufi imbere y'umwami.
Na kisha
Kandi nca ndabona,
niliona watu wengi wenye vipawa,
nabonye abantu benshi bafise ingabire,
lango la mbinguni linafungwa.
umuryango wo mwijuru urugagwa,
Limefungwa kwa sababu hawana sheria za Mungu.
umuryango wo mwijuru wugawe kubera batafise ivyagezwe vy'Imana.
Na lango la kuzimu liko wazi sana na kila mtu anakimbilia kuingia kule.
Kandi umuryango wo mu kuzimu uruguruye cyane, kandi abantu benshi bariko birukira kwirukira guhurumbira ivyo bintu biri muri uwo muryango.
Akaniagiza niseme,
Aca antuma ngo mvuge,
tunatakiwa toba.
turakeneye umwihano.
Watu wote wenye wito wa kimungu
Abantu bose bafise umuhamagaro w'Imana
tunatakiwa toba wakati wote,
turakeneye umwihano umwanya wari wo wose,
ili kuepukana na hizo roho
kugira ngo tuvavanure n'izo mpwemu mbi izo zo navuze ngaho.
hizo nilizozitaja hapa. Ukiziona hizo zote, ndani ya mtu hakuna upendo.
Umaze kubona ibyo byose, muri uwo muntu nta rukundo rubamwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ndashima Imana kuri ico kintu, ariko ndasubiyemo kandi, umuntu w'Imana ntutinye muri uruhara rwo gufise rwose.
Lakini narudia tena, mtu wa Mungu usiogope katika hali yoyote ulionayo. Mungu wetu ana upendo kutoka mtu wa chini mpaka wa juu.
Imana yakifise urukundo kuva umuntu wo hasi kugeza uwo hejuru.
Kikubwa ni wewe mwenyewe utambue thamani yako.
Cyane cyane ngombwa ni wewe umenye, wewe urinde imbere y'Imana.
Na ukishatambua, anza kukiri.
Umaze kumenya, Tangura kwemera no kuvuga.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Asante.
Murakoze.
Mungu awabariki.
Amen. Hebu tuombe Mungu. Uhoraho Mana yacu nyene amahoro nyene ubushobozi, uri Imana nziza y'amahoro. Raba Yesu nyene amahoro ngene umenyesheje iri jambo ryiza ritwereka kandi rikongera rikadukebura yuko twoshobora guhagarara neza no kumenya ingene Satani atugirira nabi kugira ngo tuve kuri wewe. Ariko wewe Mana wugura amatwi yacu turabimenye. Icyo nsaba Mpwemu wawe yera Mwami abandanye kuvyemeza mu mitima yacu no kuduha ubumenyi n'ubwenge bwo kwiruka uburake buzoza. Urakoze yuko byose ubikoze, ndagushimiye mu izina rya Yesu Mwami wacu. Amen.
Amen. Yesu nashimwe. Dukomera amashi umukozi w'Imana bajya kurenga ngaha. Haleluya. Bangahe batahuye icyo yariko aravuga? Twese twatahuye. Turashimiye Imana ko twibiwe amabanga akomeye. Je ndibaze ijambo ry'Imana kanye twakira mu gatondo ryemejwe n'ibi umukozi w'Imana yahishuriye, sivyo? Abo twajanye mu gatondo n'ibi vyavuze uyu mumama byose ni bimwe, sivyo? Twumvise umuvyeyi wacu Askofu yavuze ati jewe simeze uku simeze uku, kandi ngo abamaze kuraswa ngo hari ukuntu bameze, ivyubahiro byose bagomba kuvyishirako, ariko wamenye Imana icyubahiro agihereza nde? Agihereza nde? Je ndibaza neza mu vyo yariko aravuga mu bantu bamaze gukoromekana batewe na Satani, umuvyeyi wacu nta nido wafise, sivyo? Reka dukomere amashyi Imana yacu. Amen. Kwa kweli ni mshukuru mtumishi wa Mungu kwa yale ambayo Mungu alimuonyesha, kama ulivyosema kwamba mtumishi atajiangalia kwenye kioo, yale yote yaliyozungumzwa ni sahihi. Manabii wa uongo wengi wapo, abavugishwa b'ibinyoma barahari, ariko twumvise ko ari ibintu bikomeye n'amajambo ngo atuma ishengero ritatera rija imbere cyarisambuka. Rero turashimiye Imana ku muvyeyi wacu ameze neza, sivyo? None je ndibaza ivyo ariko aravuga ntibari bavuganye na nyene, ariko dusanze Imana yaramutoranije nk'uko yavuze kuva akiri umwana ari mu gakiza. Haleluya. Urazi hari abantu bananiwe n'iterambere cyangwa no guhezagirwa bagaca bavuga ngo ujya muntu bagaca bavuga ngo ujya muntu ngo yoba ari mu akoresha na Freemason n'ibiki,
Wanasema kwamba labda yule anatumia Freemason au vipi,
ariko twumvise ko Imana yacu ifise umugisha,
lakini tunasikia Mungu wetu ana baraka.
kandi twumvise icyo yavuze umukozi w'Imana ko yavuze yuko urakeneye kumenya amajambo watura.
Tumesikia kwamba amesema unahitaji kujua lile neno nalo likiri.
Twumvise amajambo y'uvuga ko ariyo yacakubako,
Tumesikia kwamba yale ambayo unakiri maneno ndiyo yatakayotokea kwako.
natwe twumvise umuvyeyi wacu ko yatura ko amajambo akomeye cyane.
Na sisi tumesikia mzazi wetu alikuwa anatuambia maneno mazuri sana ya ajabu.
Rero reka dukomere amashyi Imana yacu.
Na sisi tumpigie Bwana makofi, Bwana wetu.
Reka nsara akaririmbo gatoyi Yusto tukavuga ko aririmba indirimbo zibiri,
Tumesema kwamba Yusto ataimba kwa nyimbo mbili.
ariko aririmbo ngo sinihenze gatoyi ko twamenyanye na Yesu.
Na